Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na vile vile abiria anakuwa ni salama kwa maana ya tiketi yake inatambulika kwamba ni tiketi ambayo iko hai, iko salama. Na serikali vile vile inapata kwa maana ya kupata mapato yale yaliyotokana na biashara ya usafirishaji. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni rafiki kwa upande wa wasafirishaji kwa sababu watapata mapato yao kihalali, na vile vile kwa serikali nayo itapata taarifa ambazo inazifanyia kazi kwa ajili ya kupata mapato na huduma mbalimbali kwa masuala ya bima, masuala ya takwimu za abiria na vitu vyote ambavyo serikali inavihitaji kwa ajili ya kuweka mipango ya baadaye juu ya maendeleo ya wananchi.
Tukizungumzia kwenye swala zima la mtandao, mtandao unakuwa na changamoto mbalimbali, mambo ya network kwa ujumla wake. Hili mmejipangaje? Hili limekaaje kuondoa hizi tofauti hizi?
Kama nilivyosema kwamba mchakato huu ulianza tangu 2016 na kwa kipindi chote hiki tulikuwa tunajaribu kutafakari changamoto hizo ambazo zinatokana na mtandao. Na sasa kwa sababu tunakwenda hewani, ndio maana tumesema kwamba karibu 90% ya changamoto zimeshatatuliwa. Sasa hiki sehemu kilichobaki tutakwenda kukiangalia wakati tunaanza hili zoezi. Tuna imani kabisa mapungufu mbalimbali yameshatatuliwa. Vilivyobaki ni sehemu vichache vichache tu ambavyo tutavitatua wakati tunaendelea na tatizo na mtandao.
Lini rasmi tunaanza?
Tunaanza tarehe 1 mwezi wa 4 ndio tunaanza. Tuna kipindi cha miezi mitatu kwa ajili ya wakati tunaanza na tunatazamia utatuzi wa changamoto mbalimbali, lakini kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 sasa tunasema sasa hapa tunaanza rasmi mfumo huu.
Mtakuwa mna maeneo ambayo mna mfumo unafanyika ama ni nchi nzima kwa katika majaribio ya kwanza kwenye tarehe 1 mwezi wa 4?
Huu unaanza ni nchi nzima. Ni nchi nzima kwa maana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 ni nchi nzima unaanza kukatisha tiketi kwa njia ya mtandao.
Hata haya matukio hasa wakati misimu ya sikukuu, watu wananunua tiketi alafu amejiandaa kusafiri, anafika hakuna basi au basi lipo ni bovu. Kwa hiyo katika hali hiyo tiketi mtandao inaleta uwajibikaji si tu kwa wenye mabasi, lakini pia hata wale wapiga debe waliokuwa wakisumbua wananchi. Lakini pia italeta uimara wa mapato kwa wenye mabasi, kwa sababu kama umeuza tiketi ya 50 itafahamika ni tiketi ya 50, kama umeuza tiketi 100 itafahamika ni tiketi 100. Kuliko sasa hivi mnaweza kupanda basi ukajikuta huyu amekalia kiti kalipa shilingi 40,000, huyu amekalia kiti kalipa shilingi 50,000, lakini ukiwa mnakata kwenye mtandao tiketi zitakuwa displayed pale juu, zitaonesha kwamba gharama ni kiasi gani. Kama zitakuwepo viti kama ilivyo kwenye ndege kwamba labda kuna VIP, kuna economy, kuna third, basi tutapanda hivyo hivyo, lakini utachagua tiketi unayoitaka na utatumia hiyo.
Wa sisi tulianza muda mrefu kidogo. Tulianza rasmi tarehe 6 mwezi wa kwanza 2021, mwaka uliopita. Unaona? Lakini katikati hapa kutokea changamoto kadhaa. Tukakaa pamoja serikali pamoja na usafirishaji. Tukaonyesha changamoto moja baada ya nyingine na tukapata suluhu ya kila changamoto. Sasa ndo tunaanza tarehe 1 majaribio. Kwanza kuona yale ambayo yalikuwa yamekuwa mwanzoni ule mwaka jana, je, yamekwisha kabisa? Na tukawa ni vyema tupeane muda wa kutosha miezi mitatu. Kwa hiyo kama jambo la kurekebisha lirekebishwe, ili tunapoanza tarehe 1 mwezi wa 7 tuanze tukiwa na mfumo ambao unafanya kazi vizuri, ambao una malalamiko yote, ambao kila upande utafurahia, kwa sababu mfumo huu una faida si kwa serikali peke yake, zaidi ni kwa wananchi, lakini pia zaidi zaidi ni kwa wasafirishaji wenyewe, ambao sasa hivi ukienda kwenye vituo vya mabasi wanalanguliwa tiketi zao, wanatumia wapiga debe, wanachukua loto shilingi 5,000, 10,000, elfu ngapi. Kwa hiyo hiyo pesa yote itakwenda kwa mmiliki moja kwa moja kupitia utaratibu huu. Kwa hiyo mnufaika wa kwanza ni msafirishaji kabla ya kwa wananchi.
Kwa lugha nyepesi, mfumo huu utakwenda kuondoa ule ulanguzi katika kipindi hasa cha kuelekea mwishoni mwa mwaka ambao tumekuwa tukishuhudia umekosa usafiri, inayo inawezekana ikatatua ikawa ni sehemu ya suluhu.
Sio kama hilo ndio jibu, ndio jawabu la shida ambayo tunayo leo.
Zungumza wewe hilo jawabu useme hapo.
Kwa sababu mwananchi anakuwa na nafasi ya kukata tiketi akitokea mahali popote pale. Ukiwa hapa ukumbini unakata tiketi, ukiwa nyumbani kwako unakata tiketi, ukiwa ofisini kwako unakata tiketi. Kwa hiyo hiyo mlanguzi utampata wapi? Na nauli zinaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa Kwa hiyo hakutakuwa cha kupunguza wala kuongeza. Kwa hiyo hii ndio suluhu ya shida ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi, kwamba wananchi sasa wataenda kuacha kulanguliwa kwenye usafiri.
Pengine mkurugenzi, ukiachia mbali mfumo huu kuanza na mabasi, mipango ya baadaye ya LATRA sasa, kwa sababu tunafahamu kuna usafiri kama daladala na safari nyingine ambazo ziko ardhini ikiwemo reli ambayo tunajua ameshaanza kutumia FD mapema. Mipango ikoje kwa daladala na mabasi mengine?
Kabla ya kwenda kwenye mipango, wakati huo tukisalia hapo kwenye upande wa hizi tiketi, kwa watu ambao hawatakuwa na uwezo wa kuingia kwenye mtandao kukata tiketi, utaratibu ukoje? Tutakuwa tunafanya majaribio wakati huo na tiketi zingine zinatolewa, hali iko vipi hapo kwa watu ambao wenye viswaswadu? Na ukimaliza na
Mfumo huu umerahisishwa sana, ndio maana umeona hata leo wako mabenki hapa, kuna benki CRDB, kuna NMB na wengine zaidi. Tunapokwenda kuanzia tarehe 1, hata mawakala wa mabenki hawa watakuwa na uwezo wa kukata tiketi, na tuna mawakala zaidi ya 30,000 kwa nchi nzima. Kwa hiyo kama wewe simu yako ina changamoto, unaweza kuwa una bando, si una kitu gani, au una simu ya kawaida hii ndogo, unaweza kwenda kwa wakala wa benki akatia tiketi yako. Ukaenda kwa wakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, ukakata tiketi yako. Kwa hiyo ni kwamba ni huduma ambayo itakuwa iko karibu na mwananchi muda wote. Naona. La mipango ya kwenda kwenye daladala, kama tusingechelewa kuanza ili huu kwenye mabasi makubwa haya, nadhani mwaka huu tulikuwa tunaelekea huko. Sasa mtupe nafasi tumalize hili la kwanza na mabasi makubwa, tarehe 1 mambo yakawa sawa sawa. Nafikiri mwakani sasa tutakuwa na nafasi nzuri ya kulizungumzia hilo, lakini niwahakikishie kwamba huku ndiko tunakoelekea.
Na pengine swali la mwisho kabisa, nini kilichochelewesha mfumo huu? Kwa sababu tunaona kuna kipindi Tabora alikuwa analalamika tozo ya LATRA, tozo ya TRA. Je, ni hizo tozo ambazo ndio zilichelewesha mfumo huu kuanza? Na kama ni hizo, mmerekebisha kwa kiasi gani?
Vitu vilikuwa ni vingi ambavyo vilikuwa vinalalamikiwa, lakini na hilo ilikuwa ni mojawapo, na kubwa hapa ilikuwa ni swala la uelewa tu, kwa sababu unapoongeza tozo la LATRA iko kwa mujibu wa sheria, na sheria hii sio ya leo. Sheria kwenye SUMATRA ilikuwepo, kwenye LATRA limekuwepo, na kwenye LATRA imepunguzwa zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye SUMATRA. Kwa hiyo kwa swala kuweka sawa sawa na hawa wadau wetu wakaelewa sheria inasema nini, utaratibu wa udhibiti uko vipi. Kwa sasa hivi wameelewa na masuala yamekaa sawa sawa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.